Mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa habari za michezo, na leo ni Septemba 25, 2017. Kama unavyofahamu, Shutikali TV ndio watu wa kwanza kabisa kukusogeza katika habari za kimichezo. Na mezani kwangu siku ya leo na habari ambayo inamhusu aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga, sio mwingine ni Yusuph Manji. Yusuph Manji leo anatakiwa kupeleka mashahidi watakaomtetea dhidi ya kesi yake ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuph Manji leo Jumatatu anatarajiwa kuwapeleka mashahidi wake katika mahakama mkazi Kisutu kwa ajili ya kutoa utetezi wa kesi inayomkabili ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Manji anakabiliwa na kesi hiyo ambayo ilishindwa kusikilizwa Septemba 18 mwaka huu kufuatia wakili wake wa serikali Timo Vitalis kumweleza hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha kuwa kesi hiyo itasitishwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi, lakini yeye alidai kuwa alikuwa safarini, kwa hiyo siku hiyo ushahidi utakapoanza kutolewa atakuwa tayari amechelewa. Na kutokana na wakili wa serikali kueleza hivyo, hakimu Mkeha alimlaumu Manji kwa kuwa alichelewa kufika mahakamani kabla ya kuomba msamaha, huku wakili wake Hajira Mungula akiomba mahakama iwape kibali cha kupeleka mashahidi wao pamoja kwa kusikilizwa mfululizo. Hata hivyo, hakimu Mkeha alikubali maombi yao ya kusikilizwa kesi yao mfululizo ambayo itasikilizwa leo Jumatatu na kesho Jumanne katika mahakama hiyo. Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio mwisho wa habari za michezo kwa wakati huu. Taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.